Be the name of the living God. I hope you're doing fine wherever you are. I welcome you all in the name of our Lord Jesus Christ. Today's message comes from the book of Psalms 25, from verse 4 to 10. The Bible says, "Show me your ways, Lord. Teach me your paths. Guide me in your truth and teach me, for you are God, my Savior, and my hope is in you all day long. Remember, Lord, your great mercy and love, for they are from of old. Do not remember the sins of my youth and my rebellious ways. According to your love, remember me, for you, Lord, are good. Good and upright is the Lord. Therefore, he instructs sinners in his ways. He guides the humble in what is right and teaches them his ways. All the ways of the Lord are loving and faithful towards those who keep the demands of his covenant." That is Jehovah Adonai himself. God is good and upright, and he instructs sinners in his ways. Praise be the name of the living God. He guides the humble in what is right and teaches them his ways. That is Jehovah. God always is pleased with a humble heart. Jesus came to show us the way. Praise be the name of the living God. He came to save us from this sinful world. His work is to direct us to live a very upright life, life that pleases him according to his way. Praise be the name of the living God. Remember, he is, according to the scripture, the Bible says, all the ways of the Lord are loving and faithful. Praise be the name of the living God. So, the character of God is loving, is faithful, he's kind, he's humble, he's patient. Praise be the name of the living God. Now, hizo njia zake zimeambatana na vile yeye yuko. Praise be the name of the living God. Na anataka pia sisi tuambatane kama vile yeye yuko. Tunaposimama, because he's a very righteous God. He's a holy God. Yeye ni mtakatifu. Ndiposa anataka sisi tuwe watakatifu. Praise be the name of the living God. Amekuja kutuokoa na anatembea na yule ambaye ni mnyenyekevu, atamwonyesha njia zake, maana mpaka unyenyekee chini ya miguu yake. Praise be the name of the living God. Unaponyenyekea basi utampendeza Mungu na Mungu atatembea na wewe. Hapendangi ukiburi. Praise be the name of the living God. Unapokuwa mkiburi basi hautapatana na Mungu mpaka uwe mnyenyekevu, ujijue wewe ni mwenye dhambi. Umenyenyekea, Mungu akuonyeshe njia, maana njia zake zinatuelekeza katika uzima wa milele. Praise be the name of the living. Njia za mwovu shetani ni njia potovu, ni njia ambazo zinapoteza. Ujue kwamba yeye anapenda na anatupenda katika kiwango kikuu katika maisha yetu. The Bible says, so God loved the world that he gave his beloved son. Whoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life. Praise be the name of the living God. It is by believing that Jesus Christ is the Son of Man, is the Son of God. He came to save the world. Praise be the name of the Tunapotubu na kukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, basi tumeokoka. Praise be the name of the living God. Today, Mungu anataka kukuonyesha wewe njia uliyepotea. Mungu anataka unyenyekee, uwe chini ya miguu yake, akuonyeshe njia, njia zake takatifu, uweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Unapomjua huyu Yesu, unaponyenyekea, basi Yesu anapokukaribia, anapoingia katika maisha yako, anabadilisha kila kitu cha maisha yako, anakufanya kuwa kiumbe kipya. You never remain be the same. Waliokujua ni mlevi, Mungu anaondoa hiyo roho ya ulevi na anakubadilisha wewe, anakupatia jina mpya. Praise be the name of the living God. Hawatakujua vile ulivyokuwa. Ona mabadiliko makuu katika maisha yako. Utatembea na kuambatana na sheria zake Namna inavyompendeza yeye. Wajua, tunapomkaribisha Yesu katika maisha yetu, tumekaribisha kila kitu ambacho tunahitaji katika maisha yetu. Wacha Yesu atuongoze Bwana. Mungu anapoingia basi maisha yako yanabadilika. You are safe and secure. Your life will never remain be the same. Unahitaji Mungu akufanyie nini katika maisha yako? Basi mkaribishe Yesu. Wacha Yesu ashike usukani. Anaposhika usukani, kila kitu cha maisha yako kinakuwa kipya. Yeye amekuja kutufanya kuwa viumbe vipya. Tunasahau ya kale, tunaangalia yale mapya ambayo Yesu ameyaleta katika maisha yetu. Umekaribisha Mungu nyumbani mwako, umekaribisha kila kitu. Praise be the name of the living God. Umekaribisha mazuri yote Bwana. Praise be the name of the living God. Umekaribisha kila kitu ambacho unahitaji katika maisha. Praise be the name of the living God. Maana anakuja kutengeneza. Yeye amekuja kutengeneza, hakuja kuharibu. The work of the enemy is to steal, kill and destroy, but Jesus came to give you eternal life. Amekuja kuleta urejesho. Praise be the name of the Lord. When the light comes unto your life, basi kila kitu kinakuwa kipya, kinang'aa katika maisha yako. Hautaona giza tena. Giza inatoweka katika maisha yako. Unapotembea na Yesu, you are safe and secure. Kila kitu unapata Bwana. Praise be King, mazuri yote unapata. Praise be the name of the living God. Uko na Baba Bwana. Uko na Yesu, uko na Baba, uko na Mungu ndani yako. I hope you're blessed. I am blessed. See you next time. Shalom.